Hawa ambao sisi tuliopigwa kiukweli, na sasa hivi msimu huu wa tatu tumeletewa huyu Fred na mwenzake Jobe. Fred anatudanganya tu kufunga hapa mwishoni mwishoni, anatuongopea
Ili muongeze mkataba tu.
kufunga tu hapo Zanzibar, amefunga tu, watu wakachukua vimilioni 50. Leo hii eti oh, mnataka kuja kumwangalia msimu huu, amefunga bwana huyu amefunga kwenye kakombe, kombe la endazimu.
Ila kusajili ni kubahatisha wanasema.
Sisi tumecheza kombe la endazimu Zanzibar,
Ndo la kwenu, lakini mna makombe mawili
ni kombe la endazimu, tunasherekea kombe la endazimu. Tunataka tusherekee makombe barani Afrika, makombe ya ukweli ambayo tunayoyaacha.
mpaka sasa hivi, mna makombe mawili, mtani wenu hana hata moja. Young Africans hawana kombe hata moja, wewe una makombe mawili, umechukua Ngao ya Jamii, umechukua CRD, umechukua kombe la Muungano Zanzibar. Yeye bado hana kombe, unashindwa kufly.
Wewe unadhani unaweza kuacha kombe la Super Cup, unaweza kuacha kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani ligi ya mabingwa, unaweza kuliacha kombe hilo eh? Hilo, hayo ndio makombe makubwa. Muungano sio kombe bwana, hilo ni kombe la endazimu. Mimi nalisema hilo ni kombe la endazimu.
Nini? Lakini inaitwa nini? Kombe la wanazimu.
Siwezi kulitilia manani katika akili yangu hata siku moja.
Unataka wachezaji gani waachwe ndani ya klabu ya Simba Sports Club?
Mimi wachezaji ambao kwanza pale ni yani mapanga Simba sio mchezaji mmoja au wawili kuwaacha. Simba ni katika ile Simba anaweza kuacha watu watatu tu au wanne, wote waliobaki unaacha.
Wote waliobaki unaacha.
Saido unamwacha, wale wawili Fredi na mwenzake Jobe unaacha, unakuja huku nani nani, unakuja Shomari Kapombe unaacha, Kennedy unaacha, wachezaji kibao pale Simba ambao
Lakini Shomari kafanya makubwa.
Inonga, Inonga ni bonge la fullback.
Hamna shukrani.
Yani Inonga sio kutua.
Aliwaua kwenye dabi.
Nikwambie kitu chengine, Inonga, na ndio maana kila mmoja anataka kukimbia katika klabu ya Simba. Inonga anafanya kazi sana na mwenzake Che Fondoh Malone. Amechoka misimu yote mitatu, wao wanazuia tu.
Ni kazi yake, lakini anachokaje?
Ndiyo ni kazi yake, lakini kazi pia ukiangalia kazi kuna baadaye. Nenda mbele kwanza,
Ndio.
katafute kwanza, alafu pia utakapokuwa unarudi aumpi kazi fullback hawapi kazi. Lakini nyinyi mkishafunga basi wote mnarudi nyuma, mnazuia wale wenye kazi yao ile pale, ukuta wa iliko unapata shida. Yule ameona kwamba misimu yote mitatu bora mimi nikatafute riziki sehemu nyingine, na kweli huu ni wakati wa kwenda kutafuta riziki.
Kwa hiyo Inonga anaondoka.
Inonga akiondoka mwache aondoke, lakini hajaondoka kwa sababu labda kwamba kachoka. Inonga anaondoka kwenda kutafuta riziki mahara sehemu nyingine. Che Fondoh Malone bado ana moyo wa kusema mimi nitakuja kutolewa tu katika klabu ya Simba, iwe na timu yoyote tu. Unaona nani Che Fondoh Malone anafanya kazi, ukuta wa iliko.
Aishi Manula namzungumziaje?
Uweze kunizungumzia Aishi Manula. Aishi Manula mimi katika akili yangu huwezi kunizungumzia.
Tanzania wani mpaka hivi sasa.
Hakuna Tanzania wani. Sasa hivi ni Diarra ndio wani, Diarra wani.
Diarra sio Mtanzania sasa.
Hiyo sasa ndio tushamweka namba moja.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo atataka hataki. Diarra huyo huyo mimi nitakuwa namsupport Diarra.
Sio Manula tena.
Sio Manula. Manula nini? Aliyotuchomesha sisi kupigwa goli 5 mpaka leo maumivu, makaburi yamefufuka.
Lakini mnamwangalia Manula kwamba ndiye alisababisha nyie kufungwa goli 5, wakati Clement Mzize anaingia kwenye boksi, mabeki wanashindwa kumkaba. Pacome Zouzoua anaingia, mabeki wanashindwa kumkaba. Lakini hamkuwaona mabeki, mkaja kumuona Manula.
Manula ndio golikipa. Magoli yameingia wapi?
Lakini nini mabeki washindwe kumkaba?
Ipo hivi. Manula ndio golikipa.
Na Manula analindwa pia.
Magoli yameingia wapi?
Na Manula analindwa pia. Inatakiwa.
Manula yeye kama akiwa analindwa kuna distance ya kukaa pale golini. Manula mwambie kutoka, na magoli mengi ya kutoka.
Mbona kufungwa goli la namna hiyo hata moja siku hiyo?
Haujai kuna nini? Angalia katika page, katika marudio yote ya timu zote zilizoanza msimu huu. Manula magoli mengi, yani ni ya kilofa lofa lofa lofa, magoli ambayo ya hayana hata, yani yule ni duka, mimi namuita duka. Lile duka Na kweli limekuwa duka, na mpaka sasa ana duka lake la vifaa vya michezo pale nani Kinondoni pale.
Manula Sports. Kinondoni, yeye Manula Sports.
So, yeah. Sasa hivi ana rebrand.
Unamaanisha nini kusema Manula duka?
Ni duka kwenye Simba Sports, kashakuwa duka. Kashachoka, aliona kwamba hii huku tunakoenda huku sasa bora Manara anampigia simu Manula, baba sikiliza, wewe hapo umekuja kutafuta. Hapo umekuja kutafuta mwenetu.
Kwa Manula anauza mechi.
Na kweli kauza mechi. Kama kauza mechi mpaka leo hii Manula ana biashara, anaibrand kwamba mimi sasa hivi na michezo tena, basi sasa hivi nipo hapa, acha niendelee na biashara zangu, zitaniingizia riski. Tayari kashajua kwamba kashaharibu Simba Sports.
Karibu na majeraha.
na pia Kashaharibu siduka, kashaharibu simu za Manara za chini chini. Mdogo wangu angalia, kuna fedha wewe, kuna maisha, sio Simba hiyo.
Lakini yule alitoka kwenye majeraha, kwa hiyo pale kulaumiwa ni viongozi, sio yeye.
Nani?
Manula.
Hivi siri ya mtu najua hivi, kama ingekuwa Manula kama alitoka kwenye majeraha mpaka sasa hivi angekuwa na uchu na timu yake.
Auchu anayo, sema wewe uoni tu, yuko kwenye kufanya mazoezi.
Hakuna. Anafanya mazoezi wapi bana? Hakuna. Mimi nalikataa.
Kwa pale kwenye makipa abaki nani aondoke nani?
Kwenye makipa pale Alisalim.
Aondoke.
Alisalim aweze kuwepo, abaki. Yule mtoto mimi namwamini sana.
Ayubu la credit shujaa yule.
Ayubu la credit pia naye abaki.
Hussein Abeli.
Wote wabaki, ni magolikipa.
Hussein Abeli.
Wote wabaki. Mimi nasema kwangu mimi wote napigia hivi. Manula ndio hatumtaki.
Tanzania wali ndio hatakiwi.
Aondoke afanye biashara zake, na ndio maana alishia kuzungumza afanye biashara zake. Mwenyezi Mungu atamfanyia pesi katika biashara zake, anazibrandi na pia vile vile ana sehemu ambayo tayari kashaijua. Baada ya hapo Simba anaelekea wapi?
Tukirudi kwenye upande wa Chama na Kibu Dennis, hao wote sasa hivi wanaitikisa timu. Wanaonekana kama wanataka waongezewe mshahara na wanataka waondoke. Unazungumziaje hilo? Hao wabaki waondoke.
Sasa tunakuja kwamba ndipo sasa hapa ndipo panapochimbika. Yaani kwa msimu huu mwenye pesa anatoboa. Huna pesa pita hivi.
Kwa Azamu anaweza akatoboa.
Wenye pesa ndio watakayetoboa. Asiyekuwa na pesa, pesa ni ya mawazo, utaenda zako mbele. Utaangalia wale wanaocheza chandimu Temeke pale, Tandika pale. Mimi sijui ni wakina nani. Wapo kibao Dar es Salaam wachezaji ambao wana uchu wa kuingia katika klabu hizi.
Chama ameshahusishwa mara kadhaa kujiunga na klabu ya Young Africans. Unadhani labda msimu huu Yanga wanaweza wakafeli tena kumsajili Chama na ikiwa anahusishwa mpaka hivi sasa kujiunga na klabu hiyo?
Tunachafuliwa sisi. Sisi tunazidi kuchafuliwa. Timu inapofanya vibaya tunazidi kuchafuliwa. Hata maneno mabaya tofauti tofauti ya pembeni utayaona. Chama ni mara ngapi anaambiwa anaenda Yanga? Kibu Dennis ni mara ngapi anaambiwa sio anaenda wapi? Wachezaji kibao, kwa sababu misimu yote mitatu watu wanaongea, kila mtu anaongea kwake. Huyu anaenda huku na huyu anaenda huku. Sasa ni hii ni kutuvuruga sisi kisaikolojia, tuweze kuyumba, tuweze kuanguka. Sio, unanipata?
Ndio.
Ndugu mwandishi, nadhani unanisikia vizuri. Haya maneno yote ya Chama kwenda Yanga, Kibu Dennis kwenda Yanga limetrendi sana.
Na
ni upotefu wa bendera. Bendera yetu sisi ya Simba Sports inapotea kwa maneno ambayo yanayotoka kwa watani yanayotufikia sisi, na wao ndio wenye nguvu sasa hivi wakitoa maneno hayo, kwa sababu maneno ya viongozi wao ndio wanatoa taarifa, viongozi wa Yanga wanatoa taarifa hizo za uongo, ili mradi kwamba taarifa imetoka kwa kiongozi nani wa Yanga. Watakapoiona ile posti mtandaoni, basi tayari kwamba ni kweli hiyo, ni kweli hiyo, Chama huyu hapo Kibu Dennis, si umeona hapa?
Lakini mwamba
hayo ni maneno.
Lakini Kibu Dennis amegoma kuongeza mkataba. Unadhani labda hawezi akadondoka kwenye njano na kijani?
Mimi narudia tena, mwenye pesa ama mwenye kisu kikali kwa msimu huu na kipindi hiki, Hiki kipindi ni kipindi ambacho kuna baadhi ya wachezaji wengine wamemaliza mkataba wao,
ikiwemo Kibu Dennis.
Hilo la kwanza. Kitu chengine, msimu huu ambazo mechi ligi inaenda mwishoni, kuna baadhi ya watu wengine bado mkataba wao unaruhusu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kila mtu kujichekecha, kuangalia anaishi vipi, mazingira yake, anaweza kufanya fanya vipi. Hapa ndipo kila mtu anataka kuongezewa mshahara, kuongezewa mzigo wake. Kwa hiyo klabu ambayo ina fedha ndiyo itakayosajili na ndiyo itakayowabakisha wachezaji bora ambao wanaonekana. Kibu Dennis ni mchezaji bora, Lakini fitness yake imepotea.
Chama.
Chama pia ni mchezaji bora, hajapata watu ambao wenye kutafuta mipira uwanjani kama Aziz Ki.